Mtazamaji, tugeukie masuala ya kisiasa ambapo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemuonya kinara wa ODM Raila Odinga kuwa Rais Ruto alimsemea kuwa anataka kuwa na ukaribu naye, lengo kuu likiwa ni kukigawanya chama cha ODM na pia kuhakikisha kwamba ripoti ya NADCO haitafua dafu. Rigathi akisema kuwa hayo yanaendelea kutimia sasa hivi ambapo viongozi wa ODM wanaonekana wakitofautiana vikali kuhusiana na maamuzi ya chama hicho. Onyo kali pia likielekezwa kwa vinara wa upinzani kutoshirikiana na rais kuepukana na ghadhabu ya Wakenya.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiendeleza ziara zake Marekani leo hii akizungumza na Wakenya Baltimore, Maryland. Gachagua ameonekana kutoa onyo kali kwa kinara wa ODM Raila Odinga kuwa Rais William Ruto aliweka wazi kuwa nia yake ya kuwa na ukaribu na Raila Odinga ni kusambaratisha chama imara cha ODM na kuwa hata ripoti ya NADCO haitafua dafu.
I want to tell you, Raila Odinga, William Ruto told me that NADCO report will go nowhere. He's just conning you. And he has told Ichung'wah and company in parliament to delay it until the next election. So you are there waiting for Ruto to implement the NADCO report. There is nothing. He will not do it. Again, he told me, and I have seen it has come to pass, that he'll be close to you and he'll divide ODM right in the middle. Today, as we speak, ODM fellows are abusing each other.
Kama inavyoshuhudiwa sasa hivi viongozi wa ODM wakitofautiana vikali kuhusiana na maamuzi ya chama. Gachagua ameweka bayana yale rais alisema yanaendelea kutimia, ila akimtaka kuwa mwerevu kwani Wakenya wanaendelea kumchukia.
The Luo MP leaders of ODM are abusing the Luhya ones. And the Luhya ones are abusing the Luo ones. Just what William Ruto told me. That I'll go near this ODM. It's a strong party. I will divide it right in the middle. So wewe mzee Raila, although watu yako wananitukana, wacha nikuchanue kidogo. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. NADCO will never see the light of the day. Amefanya Gen Z wakuchukie, Waluhya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuke mapema kama mimi, si ndio? Mimi niliona, he was trying to divide my base ya Maulima into east and west, nikakataa.
Aidha pia ameonya viongozi wa upinzani kuwa yeyote yule atashirikiana na Rais Ruto basi Wakenya hawana budi ila kumsahau kisiasa, akiwahimiza kuendelea na umoja wao na kutoa kiongozi mmoja tu mwaka 2027.
Ukitoka kwa hii timu, mimi mwenyewe nikitoka Wamunyoro nitakosa pahali ya kwenda. My neighbors will skin me alive. I'm telling you, and I know that. Same for Kalonzo, same for Matiang'i, same for Natembeya, same for Martha Karua. All of us have a duty to the people of Kenya to stick together as one team. If the formula does not favor me, I will support whoever the formula favors.
Himizo kuu kwa Wakenya Marekani ni kuzungumza na Wakenya nyumbani kuendeleza kampeni za kuiokoa taifa la Kenya. Fredrick Wambua, Undugu TV.